Kama hilo.
Maamuzi magumu anayotumia yule kijana ni maamuzi gani magumu?
Mtoto nakwambia, mimi nakwambia, mimi ningeona na babake ningemwambia bwana, mtoto wako mwambie abadilishe roho, roho yake ngumu sana. Roho yake kaikaa roho ngumu sana.
Kwa nini mjomba? Kwa nini?
Katika vitu ambavyo ukishamwambia mtu ukamwaminisha mtu kwenye swala la ndoa, sunna adhimu, yani jambo la Mwenyezi Mungu, wewe ukilivunja vunja, wewe una roho ngumu.
Eh, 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 eh.
Una roho ngumu, muogope yeye, usimwogope basi Mungu naye muogope. Eh? Ah, hatari sana.
Mjomba, afu umefanana naye mshikaji kweli tena.
Yule mimi familia naweza kaa yule mwanangu, mimi nimezunguka sana mikoani unajua.
Hebu tuone hiyo.
Eh, umeona?
Yaani jamani,
Si mule mule. Eh, unaona hii? Na hapo sijalinga hapo, ngoja nikulingie kabisa.
mjomba familia kama mimi.
Familia.
Oya wewe, hebu niachie comment hapo chini.
Mimi nimezunguka.
Mimi nawaambia mshikaji kafanana na mjomba vile vile.
Anaweza kama mwanangu, mimi nimezunguka kama uko Singida Singida huku Manyoni Manyoni, kama Tabora, Mwanza, kuna Bwiru, maana nimezunguka zunguka, anaweza kama mwanangu.
Eh, eh, eh. Mwanao. Kwa mjomba, hebu subiri tu tuongee kitu kimoja.
Nimeacha watoto wengi mikoani huko.
Huyu binti unamwacha kwenye mazingira gani sasa hivi?
Mimi binti namtafuta.
Bado siku chache ndoa.
Mimi namtafuta mimi kwenye ndoa nitajitokeza mimi ni muoe.
Umoe kweli kweli.
Kabisa. Huwezi kuacha mtoto dhahabu.
Ila mshikaji ana roho.
Ana roho mbaya sana.
Kwa nini?
Ah, roho yake ile.
Hapo azungumzi aongei yule jamaa.
Si kapania, kapania.
Kwani aongei eh? Kapania.
Kapania.
Hata tukimsema kwenye mitandao hayampati, hana hata sijaona mimi.
Yaani anakiongea. Ah.
Hebu hata Instagram yake sioni. Kwa nini hata mtandaoni hapati? Haya ujumbe anaupataje huyu mjomba?
Bwana mwenye kapanga hataki hata mtandao mmoja.
Mjomba huu ujumbe anaupataje?
Anaona kama mtamshauri abadilike.
Ila binti anaongea anasema anajua kupika, anajua kila kitu, yani mambo yaliyomo yamo.
Yaliyomo yamo.
Anasema subutu. Yani ile anajisifia pale. Vipi?
Nitamtafuta.
Yule sasa mjomba tukiacha kumtafuta vipi pale? Anasema aliomo yamo, anapika nini na nini, na walikutana anampenda kweli nini na nini. Lakini wewe unasema mjomba na maamuzi magumu yule mjomba.
Maamuzi magumu. Maamuzi yake magumu sana.
Kwamba kwa sababu
Ah, kamwacha kipande kibaya afu jangwani ile.
Jangwani.
Kamwacha jangwani.
Yeye unasema anaendelea.
Yeye anazibaziba tu, unazibaziba imadi kutoa shobo kwa sababu vitu vilikuwa wazi sana. Sasa hata kama unanyimwa chakula uweze kusema mimi bwana nanyimwa.
Ah,
Unasema tu mimi napata kama kawaida, lakini usiku unaujua wako mwenyewe.
uwezi. Ah, okay.
Eh.
Kwa hiyo kuna watu uko mtaani pia ambao wanatamani kujua wewe unamshauri nini sasa yule binti yetu. Yaani atulie.
Tulia tulie tu, riziki ya mtu haifi bwana mpaka umefumba macho eh.
Ai.
Kama hivi riziki zimetoka kama fix hapo.
Eh.
Yeye alikuwa na riziki yake kule kwa imeteteleka teleka, hapa si ipo hapa.
Ah. Eh. Hata mjomba wewe unajimegea, mbona mjomba unaniacha njia panda?
Yaani mimi naoa.
Yaani unajimegea.
Ah, mimi